Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kila baba na kila mama, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika siku ya Jumaa, siku tukufu, siku ambayo jamaa yake ni kubwa, wanakusanyika Waislamu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuabudu. Ni siku ambazo moja ya hikma yake ni kama hivyo, Waislamu wanakutana na wakiwa na taarifa mbalimbali zinazohusu mambo yao ya dini. Kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, kwanza nitangulize, sije nikasahau kuwaomba wazazi wote, kina baba na kina mama na walezi mliopo leo hii hapa msikitini, nitangulize kuwaomba. Tuna sababu ya kuhitajia kukaa kikao maalum na vijana wetu wanaosoma kuanzia kidato cha kwanza na kuendelea. Kwa kuwa ninyi ndio wazazi na walezi, ni kuombeni Jumamosi ya kesho tuiache. Jumamosi ijayo tunakusudia tukae na vijana wanaosoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, tunawalea katika majumba yetu, kwa sababu kuna mambo muhimu tunakusudia kuja kuongea nao, na lengo la madhumuni ya kuongea nao ni kwa sababu ya matukio ambayo yanaendelea kutokea. Inawezekana wazazi hamyajui au mnayajua, lakini mkabaki nayo kwamba ni ya kwenu, haihusu jamii. Kuna tukio lililotokea, binti mmoja wa Kiislamu akiwa na rafiki yake mwanafunzi mwenzake, wakiwa na ujamaa wa kawaida. Yule binti akamtaka shoga yake wakatembee kwao, kumbe akamchorea mipango maalum ya kutaka binti yule adhalilishwe kwa kubakwa na kaka wa yule shoga yake na marafiki zake. Kwa hiyo ikatokea hali hiyo, yule binti ameondoka, amekwenda na rafiki yake likizo hiyo, amekwenda kufika kwao, wazazi walikuwa safari. Yule shoga akamwambia shoga yake twende ndani huku, binti anaingia ndani, kamfungia. Wakaja vijana 9 wanaosoma sekondari, wakashughulika naye mpaka wote wakamalizika. Sasa vitu vya design hii na mambo kama haya, jamii kwa kiasi kikubwa tumekosa kauli, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini mashuleni, ndugu zangu, mashuleni huko kuna matukio mengi sana yanayofanywa kwa watoto wetu, ima wanafanyiwa kwa kulazimika kufanya hivyo au kwa hiari zao, na hatuyajui. Sasa kuna baadhi ya mambo tumeona ipo haja, kwa sababu kuna mambo mengi tunayaonaona ipo haja. Kama wazazi mna namna mnawaambia hawaelewi, hebu tujaribuni kugawana majukumu, tupate fursa na watu wengine waseme kuwaambia, hasa wakasikia wakaona kuna umuhimu na wao kujiongoza, kujiepusha na matatizo ambayo sio lazima. Kama unashindwa mzazi kumwambia mwanao, wazee zamani ilikuwa hivyo, sisi tumeshuhudia wazee, mababu walikuwepo, kushuhudia walipokuwa iko sana watu fulani katika jamii, basi mzazi akiona hana namna ya kumwambia mwanaye, yupo babu yake atamwambia, anaenda kushtaki kwa babu, babu anamuita mjukuu wake anasema, anaenda kushtaki kwa mzee fulani, mzee anakuja anachukua kijana anasema. Mlistaarabika na mkatustaarabisha, lakini sasa ustaarabu tena kwa watoto na jamii kwa mazingira hivyo hakuna. Ninakuombeni sana wazazi na walezi, Jumamosi hiyo siku itakuwa tarehe ngapi? Angalia kalenda. Nitakuombeni kila mzazi Anayejua ana mtoto wake anasoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, yupo nyumbani kwako, tafadhali nakuomba tualikie kwa niaba yetu, umwambie aje hapa, tunataka tukae tuzungumze mambo mengi na tuwashirikishe watu wengine wengi wanajua mambo haya ambayo nyinyi hamyajui. Tukishayapata unasema nenda na kuruhusu
Anauliza muda kikao
asubuhi nilitoa pia muda na sheria ndio kwamba nakuruhusu.
saa 3.
Kwa hiyo ninachoomba, hilo tukio linaendelea kushughulikiwa, lakini la kwanza. La pili, kuna baadhi ya watoto wengine kwa mtindo ule kuwa shule tunamwamsha saa 12, itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7, kikao kitakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Tuitieni watoto wenu tuje tuongee nao saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi tarehe 6 mwezi wa 7, tualikieni, itakuwa siku ya Jumamosi, waje hapa msikitini. Bado kuna wale watoto ambao
Kike na wa kiume wote.
wa kike na wa kiume wote, wale waliojaliwa kuja kuswali msikitini salati sunna, watakubaliana na hili ninalosema, kukutana na mabinti wanawahi shule muda huo wa saa 12 bado giza, wanakwenda shuleni. Kuna baadhi ya maeneo ukishafanyiwa vibaya, watoto wanaamka asubuhi mapema kwenda shuleni. Mpaka siku moja kwenye kikao cha RCC tulikuwa kuuliza hivi, muda rasmi kisheria wa mtoto kwenda shuleni ni saa ngapi? Kwa unakuja kukuta ile muda unafahamika serikali mtoto kwenda shuleni na muda ambao ima ni mwongozo wa shule, taratibu za shule, wanatoka kwenda shuleni ni muda ambao hatarishi sana kwa watoto zetu. Bora wale chekechea mnasimama wenyewe mpaka gari limefika, lakini hawa wengine wa primary, sekondari wanaondoka muda ambao adhana ya pili watu wanasali msikitini, binti anatoka na kwenda shuleni. Ni hatari sana. Hakikisheni, inawezekana kila bodi ya shule ina mpango wake. Wazazi fuatilieni bodi za shule au kwa walimu wakuu wa shule, muulizie muda rasmi wa mtoto kwenda shuleni muda gani. Wewe mzazi uangalie alipo mtoto mpaka shule atachukua muda gani, ili aende katika muda ambao kuku na ndege wameshaamka na watu wote wanaona. Kuna matukio mabaya yanaendelea ambayo nyinyi hamwezi kuyajua, na mengine yapo labda kwenye upelelezi hayazungumzi hadharani. Hili nakuombeni mlisikie na tulifanyie kazi kwa pamoja. Hali ni ngumu na mazingira na maadili yamekuwa ya ovyo. Juzi nilikuwa Nindo kwenye mambo fulani kwa tukawa na viongozi wa serikali wanazungumzia, kuna mmewahi kusikia kuna makundi ya watu wanaitwa nzige? Mmewahi kusikia binadamu wanaitwa nzige? Jamani, mmewahi kusikia habari hizi? Kuna kundi la kina mama linaloitwa nzige. Sifa ya nzige tuliyosoma kwenye vitabu ni kwamba akitua mahala kwenye mazao hasazi kitu chochote, anapitia kila kitu. Sasa kuna kundi la kina mama wakati wa msimu wa mavuno wanajigrupu, wanakwenda vijijini huko Nindo, sijui Sarawe, wapi wapi, mashambani wanakwenda. Wanapoitwa nzige, maana yake kazi yao na tabia yao ni wakishafika kule Nindo maporini au Sarawe maporini, wanakwenda kwa wazee kusukuma waliovuna mazao yao, kama ni mahindi, kama ni mpunga, kwenda kufanya biashara ya mwili na nini na mazao. Mnaelewa vizuri? Wakishafika kule, yule anayemhitajia kupata tule fursa kukaa naye ili aweze kuongea naye na kusikiliza, lazima yule bwana ameandaa gunia moja na nini na mpunga, mazungumzo tu hayo. Wakikubaliana na akaenda mahala panapohusika kwa ridhaa yeye kukubali kwenda na huyo mtu, gunia la ngapi? La pili. Akifanikiwa kushughulika jambo hilo, gunia ngapi? Tatu. Kwa hiyo mazungumzo mpaka process za kwenda mpaka kufanya jambo hilo, ana gunia Na Wasukuma wanatoa wanawapa. Mama mmoja akawa anasikitika, walivuna gunia 25, lakini pembeni walikuwa wanajenga. Mzee kaja kuchukua gunia 5 kwenda kuuza. Mama akajua mzee anakwenda kuuza, labda anunue bati, tufanye nini? Tuwezeke jengo. Siku 3 baba haonekani. Siku ya nne anarudi hana mpunga, hana pesa. Kumbe zote kashafanya nini? Kashatoa. Kwa hiyo kule kuna watu mpaka wanaitwa nzige. Kuna watu baada ya wiki moja wale wanasema wenye bahati zao, baada ya wiki moja wanaondoka na fuso imejaa nini? Mpunga. Anasafirisha. Kuna watu kutoka Singida, wengine mjini, wengine si kule kwa kina mkoa wa Manyara, wale wamama kule walivyo wanatoka na mipunga mpaka yale maghala ya chakula kwa nini yanakwisha. Sasa mazingira kama haya, wako wengine katika jamii zetu wanafanya mambo haya, na hii yote kutokana na shida ya matatizo ambayo inaonekana ni matatizo nini ya maisha, matatizo sio ya kitu gani. Huo ndio mpango ambao jamii sasa ipo katika mazingira hayo. Sasa tusipokaa vizuri tukaelezana baadhi ya mambo, tunaweza kujikuta tunaendelea kuteketea siku na siku. Mbali na mambo ya ushoga, Shinyanga hii ukikaa na watu wanajua kwamba hata vijana mashoga wameongezeka, wamekuwa wengi sana. Wapo wanajulikana, wapo wengine bado hawajulikani, lakini mashoga wapo katika jamii tunao. Sasa tusipokuwa makini wazee kuzungumzia habari hizi na tukawa wazi kusema, tutaendelea kujitafuna sisi kwa sisi. Matokeo yake ndio kama hotuba ilivyosema kwamba inawezekana ndio mapenzi ya Mungu kwako, sio basi mitihani na namna. Lakini kifupi niseme kwamba niwaombeni wazazi na walezi, Jumamosi ya tarehe 6 saa 3 asubuhi, sio mwaruhusu hadi saa 3, waje kabla saa 3 ili tuanze kuzungumza mazungumzo mapema saa 3. Kuna mambo ambayo tunataka tuongee nao. Kuna kipindi tumekwenda kwenye shule za primary kwenda kuangalia kuhusiana na unyanyasaji na mmomonyoko wa maadili shule za primary. Watoto wa kike walikaa na kina mama tuliokuwa nao, na sisi tukakaa na vijana wa kiume tukawa tunazungumza nao kuhusiana na swala kutaka kujua kwamba lile swala mmomonyoko wa maadili, watoto wameanza ngono watoto wadogo, tunaanza kukaa na vijana, bwana vipi jambo vipi? Vijana wetu wanaona ni watoto hawa watu wanabado wanaona ni watoto, lakini ni baba wazee. Sawa, nyumbani ni katoto, lakini huko ni nani? Ni kababa. Wana mambo ya ajabu sana watoto wetu hao. Mpaka watoto wa kike, wewe nyumbani unaona ni katoto, lakini kumbe ni kamama kazima. Unakaa na mtoto hujui. Tulikaa tukawahoji wale watoto, mtoto baada ya kuondoa hofu, mtoto anasema kabisa, mimi na mpenzi wangu tunasoma darasa moja au darasa fulani, wanasema wao. Watoto wa kike nao wakaanza kuwa wanajua, kumbe anasema jinsi umeanza hayo mambo. Sasa wanapokosa mwanaume wanafanya nini? Ndizi hizi, matango haya marefu haya, wanatumia watoto zetu kukidhi haja zao. Wanasema kwa nini? Kwa dini zao wao wenyewe. Hao nyinyi wazee hatujui majumbani kwamba yapo, lakini tuliwahoji yapo. Shule kama tatu tulikwenda, sizitaji hapa, lakini tumepata maelezo haya. Sasa tukikaa kimya, tusiposhirikishana kama wazazi kuhakikisha tunaizungumza jamii yetu, hawa ambao wanatarajiwa mwakani baada ya miaka kadhaa ndio wawe waadhini, ndio wawe maimamu, wawe mashehe, wawe maabirati kina mama huko, wawe waumini wa design hii, tutakuwa tumeutia Uislamu rehani kwa watu wasio stahiki, na malipo hayo tutawajibika sisi, kwa sababu hatutaki kusema. Na hata kama ukiambiwa mwanao ana tabia hii, uko tayari kumchukia mtu na kuona kwamba anakufuatafuata na kuona kwamba ana nia mbovu kwa watoto wako. Hii tabia tuiache. Lakini nakwambieni hili, nimesema kwenye mimbari, sio sema jambo la uongo, ni mambo ambayo tumeshafanyia utafiti na ndivyo ilivyo. Sasa kama hatuna lugha ya kusema, na kweli tabia ilivyo sasa Mtoto kwa tabia tulionayo na katika jamii tunashuhudia, ni mara chache sana kumkuta mzazi leo hii ana kauli nyumbani kwake ya kusema na kusikika. Wengi huwa wanasema na watoto hawana habari naye. Sasa tusaidiane, kila ambaye ana uwezo wa kujitoa kwa ajili ya kunusuru kizazi, maana tunusuru uzao wako wewe, tunanusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unashindwa wewe kumweka sawa mwanao, sisi na wengineo tuwe tayari kuhakikisha tunasaidiana katika mambo haya. Mtoto mwingine anaaga kwenda shule asubuhi mapema, kaisha kutana na mtoto wake, kukubaliana moja kwa moja anakwenda nyumba kulala wageni, anashinda huko. Hayo mambo ameyajua. Muda wa shule kufika, unajua anakuja kama kawaida. Mbona umechelewa? Tulikuwa tuna homework, tulikuwa tuna kazi za kumsafisha, sisi tulikuwa adhabu, kumbe kashinda guest. Hayo hamyajui, lakini kwa tafiti zilizofanywa na vikao vinavyoambiwa, haya mambo yapo. Kuna watoto wengine wanashinda guest kuanzia asubuhi mpaka jioni, huwa wanajua kaenda shule. Sasa haya tusiposaidiana, umma huu huko baadaye itakuwa ni shida. Watoto walisoma shule za sekondari wamo, nafikiri haya yasema wanayajua, kama hawasiki wao, lakini wameshashuhudia kuona zao wanafanya hivyo. Kwa hiyo haya nilitaka niwaambie ndugu zangu, matukio yanayoendelea katika mji wetu na matukio ya design hilo ni moja, sitaki kuzungumza mengi, najua hilo moja tu. Mfano lipo ilitokea tarehe 5, mzazi mtoto katishwa mpaka tarehe 22 ndio habari zinakuja kujulikana. Baada ya kuona ile hali ya mtoto sivyo ilivyo, wazazi wakaanza mbona uko hivi wewe, una nini? Mbona mtoto kubanwa sana? Akasema sasa, kwa nini unasema? Niliambia nikisema nitakamata nitolee mahindi, sitolee mapasi. Katishwa kaogopa. Mpaka sasa masuala haya yapo mahala panapohusika. Sasa kwa hali hii na yale mengine ambayo tumekwisha yaona, nimeona ipo haja nijitoe dhima ya kujaribu tupate fursa, tukikutana nao wale tukaongea nao, tunaweza tukapanga mpango kazi na wao, angalau basi katika zile siku za weekend wapate fursa ya kuwa wanakuja, kama sio kusoma, waweze kila siku wanapata nini, mahubiri ya kuwapa mwelekeo wa maisha yao ya baadaye. Inshallah hili ndilo nataka kulizungumza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeona.